Kama ambavyo wamekuwa wakifanya hivyo kila mwaka kwa miaka ya hivi karibuni. Tunaenda kuungana na mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli moja kwa moja kutoka Unguja huko Zanzibar. Maandalizi, uzinduzi umeenda vizuri ama namna gani? Tumsikilize Hassan Bumbuli.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwamba jambo limekwenda vizuri sana. Wanayanga wameitia kwa wingi, tumefurahi. Tunashukuru kwa nasaha ambazo tumezipata kutoka kwa viongozi tuliokuwa tumewaalika hapa. Kwa kweli jambo limeenda vizuri na uzinduzi rasmi umefanyika. Kwa hiyo kuanzia leo hii tunaenda katika wiki ya shughuli mbalimbali za kijamii mpaka siku ya Jumamosi, na Jumapili tutakuwa na lile tukio la kilele cha wiki ya mwananchi. Tunasherehekea wiki nzima ya huduma za kijamii ambazo tumezifanya wanayanga, lakini kwa hapa Zanzibar mambo yalikuwa bam bam kama ambavyo yalionekana live kupitia Azam TV. Kila kitu kilikwenda vizuri sana. Kuanzia jana tulikuwa hapa kufanya shughuli za kijamii, tulitoa msaada wa magodoro kwenye hospitali za Mnazi Mmoja na Mwemberadu hapa Unguja, tukafungua matawi, lakini na leo tumekamilisha uzinduzi rasmi ambapo sasa tunaelekea kwenye kile kilele cha kishindo ambapo naamini watu wengi wanatamani kifike ili waweze kushuhudia.
Baada ya uzinduzi mkubwa ambao umefanyika leo, ratiba inasemaje?
Ratiba sasa ni kwa wanayanga kuendelea kufanya shughuli mbalimbali za kijamii, usafi kwenye maeneo ya umma, lakini pia kutoa misaada kwa wenye uhitaji kama hivyo, kujenga maeneo ambayo yanaonekana yana shida kidogo ya miundombinu kama hospitalini na nini, kila sehemu ambayo tunaweza kuigusa wanayanga kwa nguvu tulizojaliwa na Mwenyezi Mungu katika kipindi hiki, basi tunawaruhusu wanayanga wako huru sasa kufanya shughuli za kijamii, na tumeweka ukurasa maalum ambao unaitwa Wiki ya Mwananchi kwenye Instagram, ili wananchi wanapofanya matukio haya watutumie picha na sisi tuweze kuzishare hizo picha katika ukurasa huo na ukurasa mkuu wa klabu ya Yanga, ili dunia nzima iweze kuona wananchi hawa wanafanya nini kurejesha kwa wananchi wao.
Kwa hiyo kwa ufupi tunaweza tukasema kwamba kila kitu kinaenda vizuri kama kilivyopangwa.
Kila kitu kinaenda vizuri. Gari limekwisha waka kama umeona kule Marrakesh tayari kikosi kimekamilika, kwa maana kwamba wachezaji wote 28 wamekwisha fika nchini Morocco baada ya kuwa amewasili Khalid Aucho jana usiku na leo amejiunga na kikosi. Kwa hiyo tayari wachezaji wote 28 wapo kikosini na tunataraji mazoezi ya siku mbili tatu zilizobakia kwa ajili ya mtanange wa utambulisho wao watakuwa tayari kwa ajili ya tukio hilo kubwa, na sisi huku tunaendelea kujipanga. Wasafi Media mmekuwa wadau wetu wakubwa katika upashaji wa habari, lakini pia wadau wengine wa habari tunakwenda nao sambamba kama ilivyokuwa kwa Azam Media na wanahabari wengine wote, na tunawashukuru sana wanahabari kwa jinsi ambavyo wametuunga mkono katika tukio hili, na sisi tunasema sisi hatuna cha kuficha, wanahabari wote wanakaribishwa. Ndio maana Wasafi mko Morocco, Azam wako Morocco, na wengine tumeendelea kushirikiana nao katika masuala mbalimbali ya kuwapa taarifa juu ya timu yetu wananchi, maana hatuna cha kuficha na sisi tuna watu, na tumezindua leo kauli mbiu yetu ya kusema sisi tuna watu na watu ndio hao hao.
Haya, huyu ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Dar es Salaam Young Africans Hassan Bumbuli akizungumza nasi moja kwa moja kutoka kule visiwani Zanzibar. Yuko Unguja ambapo hii leo uzinduzi wa wiki ya mwananchi umefanyika na anakuambia kwamba uzinduzi huo umeenda sawa bin sawia, akituambia sasa kauli mbiu yao ya safari hii, sisi tuna watu.
Tuna watu
Kwa hiyo wananchi wana watu bwana.
na watu ndo sisi.
Ya, na watu ndio sisi. Sasa wao wananchi na watu wao ndio wananchi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wananchi wana watu na watu ndio sisi wananchi.
Yeah.
Yaani wananchi, kwa sababu ukiwa mwananchi lazima iwe hivyo.
Wewe Winga, wewe ni mwananchi. Wewe ni mwananchi.
Mimi ni mwananchi Mtanzania.
Safi.
Unajua kauli mbiu yao ilivyokaa hii inakupeleka hivi, mtu anasema huyu Yanga nini namna gani? Hapana, lakini kumbe ni mtego tu. Unaweza ukamwambia hata CEO wa Simba, wewe si mwananchi wewe. Ndio, mimi ni mwananchi. Kwa hiyo utaangalia unalitumia neno hilo sehemu gani ndio liwe sahihi zaidi, lete maana ya mwananchi. Kwa Dar es Salaam Young Africans wao imekuwa ni desturi yao sasa, kwa kipindi cha hivi karibuni wanajiita wananchi, na ni wiki ambayo huwa ina matukio mengi sana na wanarudisha zaidi kwa jamii, na nimeona kwa msimu huu wamepewa uwanja mpana Wanachama wa Young Africans, mashabiki wa Young Africans kuweza kufanya shughuli hizo katika maeneo yao, lakini kilele kitakuwa ni weekend ijayo siku ya Jumapili ambapo watatambulishiwa sasa ile squad kamili ya Young Africans ambayo wameisajili msimu huu.
Itakuwa ni tarehe 29, sio?
Yes.
Ni kitu kizuri, nimependa jinsi ambavyo wameipanga programu yao. Ilikuwa sio rahisi kuweza kufanikiwa issues kama hizi. Ligi ilichelewa kuisha, ulikuwa unahitaji pre-season ya kutosha, na unakumbuka vile vile tournaments za Afrika zinawahi kuanza kabla ya ligi yetu. Kwa hiyo ulikuwa unahitaji wachezaji wapate utulivu, wacheze baadhi ya michezo ya kirafiki. Kwa hiyo kama wataenda kuikamilisha wiki yao ya mwananchi kama walivyopanga, watakuwa na deserve credit sana. Sio kitu rahisi kwa kiasi hicho. Umeona Azam wao wameicancel yao. Azam pia vile vile huwa wanafanya siku yao ya Azam ile wanatumia kutambulisha wachezaji, huwa wanacheza mechi ya kirahisi, yes, wanaita Azam Festival, na wao wameicancel kwa mwaka huu, lakini unaweza kuona Yanga bado kila kitu ambacho wamekipanga kipo on point, na wamejaribu kuendana sambamba na slogans yao ya kwamba wao ni wananchi lakini wana watu.
Azam Festival wenyewe ndio wanaita hivyo.
Klabu ya mpira ndio inavyotakiwa. Saa nyingine ikitokea opportunity ya kuonyesha ukaribu na wananchi unatakiwa ufanye hivyo. Kwa hiyo Yanga ameonyesha kwamba wapo ukaribu na wananchi na wanajitoa, kitu kizuri kwao.
Na amemzungumzia Aucho kwamba tayari amewasili jana kule Morocco, leo akiungana na squad ya Young Africans kwa ajili ya pre-season, na mwenzetu Edo Kumwembe ambaye ameambatana na kikosi cha Yanga kuweza kutupasha juu ya kile ambacho kinajiri katika kambi ya Young Africans huko. Amefanya mazungumzo na kiungo huyo Mganda Khalid Aucho mara baada ya kuwasili, na hii itakuwa inazima kabisa yale maneno ambayo yalianza kuzagaazagaa. Tumsikilize kile alichokizungumza Aucho wakati akifanya mahojiano maalum na mkoa.